Uzinduzi wa album ya Harmonize.
Safi sana. Huyu kanidanganya kwanza, mwanzo alinitongoza akiniambia kwamba yeye ndo Harmonize original. Lakini nikaja kukutana naye guest kwanza nitumia bodaboda mchafu. Kwa hiyo nikampa masharti, utanibeba mwanzo mwisho. Akasema yes. Kwa hiyo hapa sishuki mpaka show iishe. Mimi ndo binti Kigoma bwana, shangazi yenu.
Mahusiano yenu yana muda gani?
Mahusiano yetu kwanza, mahusiano yetu hayaeleweki vizuri.
Yeah.
Ni story ndefu kidogo.
Ah, bro, huyu kweli mke wangu na tumefunga ndoa ya mkeka. Ila sasa ni mimi nimemwahidi mambo mengi sana, ila naona kama vile nitashinda kwa sababu kumbeba mwanangu mpaka nani show isha Harmonize kweli hatari.
Akona atakuwa mbebe mpaka show ya Harmonize kati.
Ya ndo ndivyo nilivyomwahidi, ila naona kama sintoweza bro.
Wewe mimi sishuki.
Da, hatari.
Wewe uliniambia utanibeba mwanzo mwisho, unaniambia eti wewe.
Da. Bana. Mimi naona nimeshindwa bana.
Wewe mimi sishuki.
Dakika moja, moja.
Wewe mimi sishuki. Huyu alichokidanganya huyu kenge aliniambia kama Harmonize kama watu na watu aliniambia Harmonize kampa kadi.
Mapenzi nawe.
Tunafika hapa hana kadi.
Umemsearch mfukoni
Hana kadi, akaniambia Harmonize kampa kadi. Unaniambia
kweli hauna kadi? Harmocent.
Kwa kweli sina kadi fresh tu kwa sababu mimi nina mapenzi fresh. Yaani kupigwa safi tu.
kwa nini kanidanganya?
Wewe Harmocent njoo. Wewe Harmocent vipi ase?
Yeah, fresh bro.
Pole kwa kupigwa.
Asante sana bro.
Wajisikiaje kwanza kwa jinsi kwa kuruhushani kipenzi kutokea?
Mimi naona fresh tu kwa sababu hii yote nifanya kwa sababu ya mapenzi ya Harmonize.
Lakini bado unampenda.
Nampenda sana.
Hamwezi kuachana kabisa.
Hatuwezi kuachana.
Da, sasa kweli unamkubali Harmonize na mpenzi wako unampenda sana.
Mapenzi haya ya vibao mateka mengine unayazungumziaje?
Mimi naona fresh tu kwa sababu ni mtu ninayempenda na ni haki yake kwa sababu nimemdanganya.
Una enjoy?
Nimemdanganya kwa sababu nampenda Harmonize. Nimemwambia bana mimi lazima nifike kwenye nani yake na Harmonize kwenye wa album.
Kwa nini umemdanganya?
Kwa hiyo we kama mke wangu basi twenzetu.
Kwa nini ulinidanganya na wewe ni Harmonize ukanitongoza Instagram? Unanidanganya?
Mke wangu tulia tulia.
Kwa nini? Ah, we!
Nakupenda sana.
Tulia mimi.
Nampenda sana na usijali usijali.
Tulia kwa usiniguse. Usiniguse wewe una corona sasa hivi nakuona.
Ni hali ya kawaida sana, ni hali ya Mimi nampenda sana.
Ongea vizuri, kwa nini ukadanganya? Ongea vizuri. Wewe mimi sio mwanamke wa dawa kudanganya kila siku.
Kawaida sana sana. Mimi nakupenda sana.
Unanitongoza, unanitaka Diamond.
Au sio wanangu?
Oya, msipigane, msipigane. Mwanamke apigwi bana.
Kama mnavyoona hivi, ya mimi sio kwamba eti labda natafuta kiki, ila ukweli nimeongea ukweli kwamba nimemdanganya.
Sikia kwa
Nilimwambia kwamba nina tiketi, kumbe mimi tiketi sina. Unaona bana? Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida tu, yani msichukulie poa, ila ni kweli nimemdanganya. Lakini katika maisha kuna mambo mengi, si unajua mimi nina mapenzi ya dhati kwa Harmonize, japo sina nani yoyote, sina kadi, ila nimefika tu, nimeamua nifike. Ananikubali sana ndio.
Kama
Ndio, lakini unasikia? Yaani pamoja na hivyo mimi siwezi kusema kwamba hanikubali, ananikubali, au sio? Kwa hiyo nikisema yes.
Harmocent, mara ya mwisho tulisikia kwamba Harmonize alikuahidi kwamba utaweza kusajiliwa chini ya Konde Gang. Vipi ile ilikuwaje na ilishia wapi?
Ile nahisi haijaisha. Kwa sababu unajua katika maisha kuna process nyingi sana. Labda bado yupo busy. Ila fikra zangu zipo na kumbukumbu yangu ipo.
Na ulisema pia kuna nyimbo ambayo mtafanya pamoja wewe na Harmonize. Vipi hiyo inaendeleaje?
Ile nyimbo sijafanya naye pamoja kwamba tumefanya pamoja na Harmonize. Hapana, sijafanya nyimbo mimi na Harmonize, ila nina imani nitafanya naye kwa sababu mimi ndo pacha wake.
Mama huyo hapo chini, mmokote mama sita kaumia hapo chini.
Hawezi kuumia. Mimi bado nipo. Au sio?
Taratibu wewe.
Bado nipo. Nimeshachoka bro. I love you baby.